Real Bamako ya Mali 0, Yanga Sports Club Tanzania 0. Mwamuzi anasema mpira ni free kick na sio kurusha, akimaanisha Real Bamako ndo wacheze mpira ule. Kienda pale Emily Kone. Emily Kone piga mpira mrefu kule kwenye lango la timu ya Yanga, unambamba huo unakwenda nje kaskazini magharibi mwa uwanja, ukitoka ni goal kick. Kenda kuweka goalkeeper Djigui Diarra, cheza na Bakari Nondo Mwamnyeto. Mwamnyeto Lomalisa Mutambala anapiga chenga pembeni kule, anarusha nyuma kabisa kabumbu lile kwa goalkeeper Djigui Diarra. Cheza na Yannick Bangala. Yannick cheza na Bakari Mwamnyeto. Bakari Mwamnyeto cheza na Dickson Job. Yanga akicheza kwenye eneo lao zaidi. Cheza na Yannick Bangala. Yannick ananyanyua kunyanyua mpira mrefu kule ndani. Kana kazuri goalkeeper Jermaine Barthe. Dosha kabumbu le goalkeeper Real Bamako. Kubwa kule kwenye lango la timu ya Yanga na wae anakamata goalkeeper Djigui Diarra. Dakika ikielekea 9 bado ni bila bila. Hakuna ambaye ameweza kuona lango la mwingine mpaka sasa. Djigui Diarra mara chache sana kumuona akipiga mipira juu juu kama ambavyo wamefanya sasa. Piga mpira mrefu ndani kule, Lomalisa anagonga ndani kule kumtafuta Musonda. Awekwa mtu chini, mwamuzi anasema hapana, endelea na kabumbu, bado ni mali ya Yanga. Musonda arudisha chini kwake Mudathiri Yaya bas. Mudathiri rudisha katikati kwake Yannick Bangala. Bangala bado anageuka tu katikati ya dimba lile, rudisha nyuma kwake Dickson Job. Job naye anarudisha nyuma kwa goalkeeper Djigui Diarra. Diarra cheza tena na Dickson Job. Dickson Job cheza mpira wa chini chini mbele ndani kule, ameuruka uzuri ile Mayele, lakini anakaa uzuri Bamako. Ndosha kabumbu le Emily Kone. Bado papatu papatu ya mpira ile, gonga kichwa Moloko yuko chini. Mwamuzi kameza filimbi, kabumbu linaendelea, cheza maridadi katikati pale Makani Sawabali. Pambana pambana, anachukua Aucho, anawekwa chini. Daktari wa mpira Khalid Aucho. Free kick akipata Yanga. Dakika ikielekea 10 bado hakuna mbabe mpaka sasa. Nguvu sawa kwa wote. Naenda kukabwa na watu wawili pale, Ibrahim Sidibe pamoja na Moussa Kulibali. Kushaanza Yanga, Dickson Job cheza na Yannick Bangala. Yannick cheza kule pembeni, Bakari Nondo Mwamnyeto amrushia tena Yannick Bangala. Yannick Bangala anasogeza juu kwake Mudathiri Yaya bas. Rusha nyuma huku pembeni magharibi mwa uwanja kwake Dickson Job. Job ananyanyua mpira mrefu ndani kule, lakini umekuwa mkubwa sana mpira ule unakwenda nje, ni goal kick. Kwenda kuweka goalkeeper Germain Bathe. Kikosi cha Real Bamako ana alama moja ambao alipata dhidi ya Monastir baada ya kutoka sare, Monastir wakisawazisha dakika za mwishoni mwishoni. Kama wanashinda leo na kuwa na alama 4, basi watashika nafasi ya pili na kuondosha Yanga kwenye nafasi hiyo ya pili ambayo anaishika mpaka sasa kutokana na Mazembe kupoteza. Kupoteza kwa Mazembe kumesababisha Yanga waendelee kubaki nafasi ya pili kabla hata ya mchezo huu. Matokeo yatakayobakisha Yanga kwenye nafasi hiyo ni iwapo kama watapata sare ama kushinda, wataendelea kushika nafasi ya pili. Kwenda kurusha Juma Shaban wa Dol ndani huko mtafuta Mayele, lakini anatibua mipango ile. Bubakari Traore gonga kichwa ile, anawekwa mtu chini, mwamuzi anamuita yule, kama anamwona vizuri ni Moussa Kulibali, alienda kamkumba Yannick Bangala. Amekuwa na bahati mbaya sana kuchezewa foul kwenye mchezo dhidi ya Mazembe, kuchezewa foul zaidi ya 4, 3 akifanywa na Mukoko. Mwamuzi Joshua Bondo kutoka Botswana anamuonya, anamwambia jichunge sana kijana Sheikh Keita. Imepigwa ndefu ndani kule, Kazuri anaondosha mpira ule. Mohamed Kamara wanaondoka wao sasa. Real Bamako anakataa Juma Shaban, Mudathiri haya kwenye mpira, tanguliza ndefu ndani kule kumtafuta Mayele, la Kazuri anakamata goalkeeper German Bathe. Dakika 12 hazipo, bado ni bila kwa bila. Bila shaka dua ni nyingi sana kwa wanayanga, kwa Watanzania wote ambao wanafuatilia matangazo haya moja kwa moja.
Ukatuma ujumbe wako kupitia UFM Radio TZ. Comments mbalimbali tutakuwa tunazisoma hapa kwa updates ambazo tutakuwa tunakupa pale wakati wa mapumziko. Pia tutakupa updates za half time. Cheza sasa Mayele. Mayele pambana pambana pale na Makani Sawabali. Pembeni kule Mayele bado anamfinya mtu. Anaweka pembeni tena kwa kwake Aucho. Aucho ingiza ndani huko kumtafuta Musonda. Anaingiza ndani, papatua mwenyewe ile Mudathir anapoteza mpira ule. Bado imerudi tena kwake Mudathir Yahya Bas. Cheza huko na Yannick Bangala. Yannick anacheza na Juma Shaban wa Dol Sodaya Bemba. Anaifinya kwa kisigino, anarudisha nyuma. Dickson Job anasogeza tena kwa Yannick. Yannick anamrudishia Dickson Job. Yanga akicheza zaidi kwenye eneo lao. Dakika 13 bila bila. Bakari Nondo Mwamnyeto kaiomba mashariki mwa uwanja kule. Rudisha kabumbu nyuma kabisa kwa goalkeeper Djigui Diarra. Diarra anamsukumizia Yannick Bangala. Bangala anaisogeza kwake Mudathir Yahya Bas. Cheza magharibi mwa uwanja huku. Juma Shabani anamrudishia tena Dickson Job. Dickson Job cheza na Yannick. Yannick Bangala, Dickson Job, Yannick Bangala wameamua kucheza wawili. Sogezwa ndani sasa kule Khalid Aucho. Aucho anapiga pinpoint pass nzuri pembeni sasa huku kumtafuta Juma Shabani, mpira umekuwa mkubwa sana ule. Unakwenda nje kusini magharibi mwa uwanja, unakwenda kurusha Real Bamako. Bubakari Traore anakwenda kurusha kabumbu lile. Traore rusha ndani huku, anarudishiwa mwenyewe, anaamua kubutua mpira mrefu ndani kule, wako Yanga peke yao. Kimbilia Lomalisa Mutambala. Mutambala Lomalisa anaamua kuiweka ndefu ndani kule, ameiongezea Musonda, bado papatu papatu kule, lakini anaondosha mpira ule. Maridadi Suleiman Kulibali wanapoteza ule mpira kwake Mudathir, amechelewa ile, anatibua mipango. Emily Kone gonga tena Lomalisa, mpira una wenyewe umekuwa ni wa juu juu zaidi pembeni kule, lakini mpira umeshatoka ule mashariki mwa uwanja, anakwenda kurusha Yanga. Dakika hii ikienda ya 15, sharushiwa haraka haraka, Yannick Bangala rudisha nyuma kwake Dickson Job. Job sogeza magharibi mwa uwanja huko kwake Juma Shaban. Juma Shaban anaiongezea mwendo ndefu ndani kumtafuta Moloko kule, anakataa ile. Ahmed Kamara anatibua mipango, mpira ukienda nje unakwenda kurusha Real Bamako, kwenda kurusha Abubakar Traore. Piga, amerusha maridadi sana mbele kule ndani kwake Chike Keita, anaingiza ndani kule kwenye lango la timu ya Yanga, lakini anakaa uzuri, anatibua mipango ile. Lomalisa Mutambala akilazimika kuingia ndani kwenda kuwasaidia wenzake nje kidogo ya 18 ile, bado piga shuti ile linababatiza kwa Yannick Bangala ndani huku sasa, gonga kichwa kurudisha nyuma ile, anagonga kule Musonda ule pembeni kule, anapiga ile Mohamed Kamara, uende utakapokwenda, gonga kichwa katikati pale na Makani Sawabali amesukumwa mtu kule, free kick inaelekezwa Yanga sasa. Aliluka Lomalisa na Osman Kamisako. Kamisoko ni Kamisoko, mradhi sio Kamisako, Kamisoko. Jezi yake nambari 9 mgongoni, wamepiga black. Ndio jezi zao. Sio kafikiri pengine walisikia stori za Bongo kuhusu jezi nyeusi wakaamua kuvaa. Ndio jezi zao. Cheza maridadi Emily. Rudishiwa tena Emily Kone. Pambana pambana kule na kauzuri Morocco, cheza na Mudathir Yahya bas. Rudisha nyuma huku. Anautoa nje Yannick Bangala. Magharibi mwa uwanja kwenda kurusha Bubakari Traore. Beki wa kushoto ametitia kweli kweli mtu. Mwili upo. Yannick Bangala anauchukua mpira ule, cheza pembeni kwake Moloko. Moloko anakwenda, Moloko anakwenda, anasukumwa kule. Mwamuzi ameiona free kick anapata Yanga. Dakika ikienda 17 bado ni bila bila. Matangazo moja kwa moja UFM Radio ndio unaisikiliza kwa sasa. Free kick muda huu anakwenda kupiga Yanga magharibi mwa uwanja huu. Rusha nyuma huku Khalid Aucho.
Piga mpira mrefu ndani kule kumtafuta Moloko, imemkuta anaitumbukiza ndani kule. Kauzuri anaondosha Mohamed Kamara yule. Wanaondoka wao sasa pembeni kule Diakite anapoteza mpira, Yannick Bangala anampiga mtu chenga maridadi, anakwenda Yannick Bangala anaitumbukiza kubwa ndani kule kumtafuta Musonda, lakini anababatizia mtu. Bado imemkuta Mayele. Mayele ndani ya boksi, offside. Alishatuliza akageuka ile Fiston Kalala Mayele, lakini akahukumiwa kwamba ulifaidika kwa kutokea kwenye eneo la kuotea. Anaanza goalkeeper Jermaine Bathe akicheza na Mohamed Kamara, mtu kweli kweli amepanda juu. Mpira ya juu pale, Yanga wajipange sana. Sheikh Keita imekuwa pembeni huku, wanarudisha nyuma tena, anabadilisha upande tu anavyojisikia yeye. Sheikh Keita cheza pale pale, ule ni Suleiman Kulibali pembeni huku, wako wawili, atapita anadhibitiwa. Mwamuzi anasema ni foul, umecheza Lomalisa. Free kick akipata Real Bamako, kwa anataka kuondoka, kadhibitiwa Ibrahim Sidibe. Kushaanza vijana wa Bamako pembeni huko sasa, Bakari Traore beki wa kushoto anaiweka pembeni huko tena kwake Diakite. Cheki na Diakite anaingiza ndani huku, rudisha tena Abubakar Bakari Traore ingiza ndani kule na kauzuri, Yannick Bangala mzee wa kazi chafu, kiungo mkabaji, kazi yake kukaba na anafanya vyema. Mpira ukitoka nje huku magharibi mwa uwanja anakwenda kurusha, na ruhusu mpira urushe mwamuzi Joshua Bondo kutoka Botswana. Ingiza ndani kule, bado wanao wao Real Bamako. Nambari 6 jezi ni Makani Sawabali, sio kafikiri sawa dogo, huyu ni Sawabali. Bado Sawabali anapambana pambana na Mudathiri, anachezwa foul. Free kick apata Real Bamako. Kombe la shirikisho barani Afrika hatua ya makundi. Walianza haraka haraka, mpira ule umekwenda nje. Ikionekana analalamika Bakari Nondo Mwamnyeto. Wakati huo Djigui Diarra na Mbebu, tumieni akili. Walianza haraka haraka lakini wakakosa target sawa sawa. Dickson Job piga mpira mbele kule ndani na kuwa mkubwa sana ule kwa Lomalisa Mutambala, unakwenda nje mashariki mwa uwanja, anakwenda kurusha Real Bamako. Amerushiwa kule Mohamed Kamara, cheza huku Moussa Kulibali pembeni kwa Bakari Traore, ametumbukiza ndefu ndani na kataa kule Dickson Job anatoa nje mpira ule. Dakika 20 zimekwisha kuondoka, sekunde zilizopo sasa ni za dakika 21, bado bila bila, hakuna mbabe ninapozungumza nawe. Cheza maridadi kule, amemgusia Cheki Keita. Keita anatishia, anapita katikati ya watu, Keita anakwenda, Keita anaitoa pasi kule ndani, lakini anakaa uzuri Yanga. Dickson Job naye anataka kupita katikati ya watu, anazuiwa. Nafasi sasa ile watafanya nini? Ameutoa pembeni. Suleiman Kulibali anaweka naye pembeni tena kule Ibrahim Sidibe. Sidibe anaitumbukiza kubwa kwenye lango la timu ya Yanga kule. Gonga kichwa kile, anautoa nje. Juma Shaban wa Dol Soda Bemba. Maana shughuli ilikuwa inataka kubadilika. Wanapata kona. Moja kati ya mipira ambayo sio rafiki sana kwa Yanga kwenye michuano hii ni mipira ya free kick pamoja na kona. Na kama pinzani watakuwa wameshafanya stadi wao mzuri, wanaweza kubahatika. Wameanza kona ya chini, kosa la mwaka hilo wamekosea. Haya, pambana pambana kule Diakite, rudisha nyuma huku sasa kwake Sawabali. Makani Sawabali weka pembeni kule kwake Suleimani Kulibali. Kulibali anatumbukiza ndefu kule kwenye lango la timu ya Yanga, na uzuri anakamata goalkeeper Djigui Diarra. Naye anauanza haraka haraka huku, imemkuta Jezitu Kapele Moloko. Moloko anakwenda, anachanganya, piga nzuri sana ndani kule, anaikataa ile Mohamed Kamara. Kimo kinamsaidia, mrefu sana ule Kamara. Kama unajua urefu wa Bakari Nondo Mwamnyeto, basi Mwamnyeto anaweza kaa anaishia begani. Kwa unaweza ukatengeneza picha urefu wa Mohamed Kamara. Mpira ukitoka mashariki mwa uwanja kwenda kurusha Lomalisa, rusha ndani kule kwa Yannick Bangala. Aucho cheza na Dickson Job, na anacheza na Juma Shaabani wa Dol Moloko.
Rudisha tena kwa Juma Shaban. Yannick Bangala. Ingiza katikati kwake Khalid Aucho, anamrudishia tena.